Leo pia kuna mwendelezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambapo kutakuwa kuna mechi takriban tatu zitakazopigwa katika viwanja tofauti. Pale katika uwanja wa Nyamagana, Alliance wataikaribisha Mwadui, ni mechi nzuri sana, lakini pia kuna mechi kati ya Tanzania Prison na Mtibwa Sugar. Mtibwa wako kwenye hali mbaya sana sasa hivi, kwa hiyo nafikiri wanahitaji kushinda mechi kama hizi ili kuweza kurejesha matumaini ya kubaki katika ligi kuu, kwa sababu hii ndio raundi pekee ambayo imebaki. Baada ya hii ligi itakuwa imemalizika. Lakini mechi nyingine itapigwa pale Nangwanda sijaona, ambapo kwa muendelezo wa matokeo walionayo Ndanda leo wanaikaribisha Azam FC. Ni mechi ngumu sana kwa Azam kwa sababu ukiangalia Ndanda amepata matokeo takriban pointi 7 baada ya kuanza ligi katika raundi ya pili. Kwa hiyo mimi naiona kama ni Ndanda iliyobadilika baada ya kuchukuliwa na kocha Abdul Mingange ambaye takriban amekusanya pointi 10 toka alipoichukua hiyo timu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna utofauti wa Ndanda ambayo ilikuwepo imemaliza raundi ya kwanza na hii raundi ya pili ambayo imechukuliwa na Abdul Mingange. Na Abdul Mingange ana faida nzuri Jeff, kwa sababu yeye amewahi kuwa kwenye benchi la ufundi la Azam. Kwa hiyo hata usajili wa mwaka huu ameshiriki. Performance za kocha huyu aliyekuja Aristica Cioaba ameziona ni mbinu gani ambazo anazitumia. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba leo Azam wanaenda kukutana na mfupa mgumu, na Ndanda wamebadilika sana kwa sababu baada ya dirisha kufungwa lile la dirisha dogo kufungwa, walikuwa wamefanya usajili mkubwa sana, ikiwemo kurudisha wachezaji wao ambao walikuwa wanafanya vizuri msimu uliopita, ambao walikuwa kwenye vilabu kama KMC na vilabu vingine. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Abdul Mingange ana nafasi kubwa sana ya kuibakiza Ndanda, na imekuwa hivyo katika miaka yote kwamba Ndanda wamekuwa wakifanya vibaya sana. Yaani wao wanasema ni timu ambayo inachelewa kuanza pre-season. Yaani pre-season yao inakuwa kwenye ile mzunguko wa kwanza wa ligi, lakini unapoanza mzunguko wa pili ndio inakuwa wao ligi imeanza. Na ni kweli Jeff, kuongelea mpaka sasa hivi ni moja, ukiachana na Simba, timu ambazo zimekusanya pointi nyingi katika raundi ya pili ni Ndanda. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Azam kwa performance tuliyoiona mara ya mwisho hapa walipocheza na Coast, wana wakati mgumu sana. Kama watacheza kama vile, mimi naamini Ndanda wana nafasi kubwa ya kushinda. Lakini kama watabadilika Azam na kucheza kwenye uwezo wao ambao watu wengi wameamini kwamba Azam inatakiwa iwe kwenye level fulani, basi naamini kabisa kwamba pia watakuwa kwenye wakati mzuri. Lakini bado sioni kabisa kwamba Azam wanaweza kupata matokeo ya ushindi wa alama tatu katika mchezo wa leo. Either sare ama Ndanda atakuwa ameshinda.
Azam of course sasa hivi ukiachilia mbali tu aina ya matokeo ambayo labda sio mazuri sana ambayo wamekuwa wanayapata kwenye ligi, unfortunately wako kwenye hatari ya kuonekana mediocre club, yani klabu ya kawaida, an average team, kwa sababu ilikuwa imezoeleka kwamba Tanzania tuna timu kubwa ambazo ni Simba na Yanga. Ukishuka hapo kidogo unakutana na the likes of Mtibwa ambao bahati mbaya nao sasa hivi hadhi yao ndio wanakuwa overtaken na timu kama Namungo, Kagera na wengineo. Kwa hiyo Azam nao wanajikuta wako kwenye hatari hiyo, kwa sababu matokeo haya ambao wanayapata sasa hivi, wanafungwa na Coastal Union nyumbani, lakini Coastal Union walicheza vizuri maradufu kuliko Azam kwenye mchezo huo, kiasi cha kustahili kweli kupata yale matokeo. Kwa hiyo leo away dhidi ya Ndanda, sio tu kwa msimu huu, actually misimu mitatu minne iliyopita Ndanda ilikuwa inazisumbua timu kama Simba, Yanga, Azam kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo umezungumza factor ya Meja Abdul Mingange, ni kocha mzuri sana, moja kati ya makocha ambao hawatajwi, hawawi rated, lakini ni kocha mzuri hasa kwa uwezo wa kudevelop wachezaji na vitu kama hivyo, na anaifahamu vizuri Azam, na Ndanda ni mahali ambako amewahi kukaa na Azam wamewahi kukosa matokeo wakati yeye akiwa kocha pale. Kwa hiyo hata wakikosa tena matokeo leo haitokuwa kitu ambacho labda sio cha kawaida au ambacho hakijawahi kutokea.